Pendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na wakati wote. Kuna watu wawili tumesahau kuwatambulisha ambao ni wahudumu pamoja nasi. Mmoja anaitwa Moses Peter, sijui yuko wapi, apungie watu mikono, na mwingine anaitwa Ayubu Magoti, yuko wapi, apunge mkono. Hivi Magoti unasemaje? Magoti, tupige magoti. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jioni ya leo tena tunahitaji tujifunze sadaka, na sadaka tunayojifunza leo, kama unaandika notes, ni nguvu iliyomo katika sadaka kama majibu ya maombi yako. Nguvu ya sadaka kama majibu ya maombi yako. Na nitakuchukua kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Wafalme wa Kwanza sura ya 17, tutasoma fungu la 8 na la 9. Tutaanzia fungu la 7. Maandiko yanasema, ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Stori hii au kisa hiki wasomaji wengi wa Biblia wanakifahamu, lakini leo Mungu atusaidie tuelewe kwa ajili ya sadaka. Huyu mama alikuwa ni mjane, amefiwa na mme wake, alikuwa na mtoto wake, wanaishi pamoja. Mama huyu hakuwa na chakula nyumbani, maisha yake yalikuwa ni dhaifu, maisha yake yalikuwa ni ya njaa. Mama huyu ni sawa na baadhi ya watu wanaonisikiliza leo. Kuna mtu amekuja kwenye makambi haya, hali yake ya maisha ni mbaya sana. Kuna mtu amekuja sasa hivi ananisikiliza, ana madeni chungu nzima. Kuna mtu yuko hapa ananisikiliza, mambo yake yamekwama. Kuna mtu yuko hapa ananisikiliza, anawaza hata usiku wa leo atakula nini. Huyu mama alipita kwenye changamoto ya kukoswa chakula. Hebu sikiliza vizuri. Katika mazingira hayo, mazingira magumu, Mungu anamwambia Eliya ya kwamba Eliya, ondoka hapa, nenda mpaka Sarepta. Ukifika Sarepta kuna mwanamke mjane nimemuagiza akulishe. Mama wa watu hajui chochote. Mama wa watu hajui kama amepewa maagizo ya kumlisha Eliya. Eliya akaondoka, huyo akafika Sarepta. Alipofika Sarepta akamwona mama wa watu anaokota kuni. Sasa sijui kama alimsalimia au hakumsalimia, lakini Magoti, hebu ngoja nikoreze somo. Akamsalimia, mama, habari yako? Nzuri baba. Za huko mtu wa Mungu? Ah, ni njema. Haya mama, naomba maji ninywe. Mama akaenda kuchukua maji. Wakati anaenda kuchukua maji, Eliya akamwambia, mama, nitengenezee na chakula. Mama hana chakula, amebakiza mlo mmoja, anataka ale na mtoto wake. Eliya anakuja, hicho hicho kidogo ulicho nacho Ulishawahi kupoteza nauli? Ulishawahi kupoteza nauli? Ulishawahi kukutana na mtu aliyepoteza nauli? Sikia, yule mama akamgeukia Eliya. Sijui kama Pastor Shemba huyu mama hata yale maji ya kunywa alimletea, mimi sijui. Lakini akamgeukia akamwambia, we baba, sasa najaribu kufanya exegesis kidogo. Sijakuelewa vizuri. Eti umesemaje? Mama pika. Pale pale uchoyo ukaonekana, ubinafsi ukaonekana. Akamwambia mama, we baba, sikiliza vizuri. Unavyoniona mimi hapa, kwanza ni mjane, nina mtoto wangu, tuna chakula kidogo, nataka nile mimi na mtoto wangu, nataka nile mimi na mtoto wangu. Alafu ili ujue yule mama alikuwa ni mbinafsi, tena sio mbinafsi wa kiwango cha chini. Unajua hata ubinafsi una viwango. Wakati wa kiangazi ameenda kuokota kuni. Maandiko yanasema akaokota kuni mbili. Hebu sikia, nyumbani kwake wako watu wangapi? Wawili. Vyakula viko vya aina mbili, kuni mbili. Kuni moja itengeneze mboga, kuni moja itengeneze ugali, hata tukifa majirani wasipate chochote. Hivi mnaelewa ninachokiongea? Yule mama alikuwa ni mbinafsi, akasema wewe baba, hakuna share yako. Hebu sikiliza, yule mama alifikiri kama wengi wanavyofikiri ya kwamba Eliya amekuja pale ili asaidiwe chakula. Hakujua ya kwamba Mungu amemtuma Eliya ili yule mama apate msaada. Hebu sikia, watu wengi leo wanapodhani Mungu anapowaambia kutoa sadaka, wanadhani wanataka kumsaidia Mungu. Kumbe Mungu kuna kitu anataka kukusaidia wewe. Hebu sikia, Mungu anapokuambia toa sadaka, kuna kitu anahitaji kukusaidia. Mungu alipomuelekeza Eliya nenda kwa yule mama, kuna jambo alitaka kumsaidia. Magoti, unasema nini? Kwa dakika mbili sikia. Siku moja nilialikwa kwenda kwenye mkutano wa Injili. Nilikuwa na shilingi 15,000 nyumbani. Nikamwambia mke wangu, chukua shilingi 5,000 ukae nayo. Mimi nikapanda basi, nilikuwa naenda Kenya upande unaitwa Kisii. Nikapanda basi nikaenda Kenya. Nikiwa kule Kenya kwenye effort, mke wangu akanitumia message, mme wangu mboga imeisha. Nikamwambia balance hiyo shilingi 5,000. Akaniambia sawa. Siku ya pili, mme wangu gesi imeisha. Nikamwambia Veronica tumia mkaa. Sawa. Siku ya tatu akaniambia mme wangu luku imeisha. Unajua mwe mnawaombea wahubiri wenu. Hivi mnaelewa ninachokiongea? Hivi mnawaombea kweli? Sasa wakati niko pale nahubiri, kijana mmoja sijui aliona nini kwangu, sijui, akanifata siku ya nne. Mke wangu anaanza kunywa uji huko nyumbani, mimi nahubiri, yule kijana sijui aliona nini, akanifata akaniambia, mtumishi, wewe ndiye wa kunisaidia. Nina shida ya shilingi 2500 pesa ya Kenya, ni zaidi ya shilingi 50,000. Naomba unisaidie nikafanye mitihani. Moyoni nikasema huyu dogo ameona suti, ameona mbwembwe zangu nikiwa nahubiri, akaona kuna hela au vipi? Sasa mimi Pastor Shehemba nilishakataa kusema sina wakati Mungu anataka nitoe. Nikamwambia sasa nimekuelewa, naomba Tuliombea hilo jambo, kesho tuonane. Mke wangu yuko Tanzania anapigika na maisha. Dogo ananiomba 2500. Hebu sikiliza. Mungu anapotaka utoe, kuna kitu anahitaji kukusaidia. Ukiangalia shida zako, utafukuza baraka zako. Nini kingetokea kama yule mama angemkatalia Elia? Hebu sikiliza. Usiku nikaomba, nikaambia Mungu, nisaidie, msaidie yule kijana. Ana shida, naomba umsaidie kwa jina la Yesu, amina. Asubuhi nikiwa nimekaa pale hotelini, mama mmoja akaja kunisalimia. Akasema, Magoti, nimekuja kukusalimia. Mama karibu. Jamani Magoti, Mungu akubariki, unatuhubiria vizuri. Jamani Magoti, akaongea mengi, nikasema Mungu asifiwe. Naomba Magoti, mtumishi wa Mungu, nikupe kitu kitakusaidia. Akaweka kitu kwenye bahasha. Ile anaondoka, nafungua bahasha, shilingi 2500. Sasa swali. Sasa swali, apewe Veronica au apewe huyu dogo? Hebu sikiliza. Sadaka yoyote isiyogusa moyo wako haiwezi kumgusa Mungu wako. Lazima utoe mpaka usikie moyoni una maumivu. Nikasema Veronica ana shida ya hela, ila hajaniambia anataka shilingi ngapi. Huyu dogo ana shida ya hela, anataka 2500. Na hiki kilicholetwa ni 2500. Unaweza kutoa ada ya mtoto wako kuwa sadaka ya makambi? Hivi unaweza kweli kuleta kodi ya nyumba kama sadaka ya kambi? Naomba nikusaidie. Nikampa jioni, nimemaliza kuhubiri, yule dogo akaja, Pastor, ulisema nikuone. Nikasema niko hapa. Ehe, unasemaje? Nikaambia Mungu amekujibu. Nikaingiza mkono kwenye koti, nikampa ile hela. Yule mtoto alianguka chini, akaanza kulia, akalia. Nikamwambia dogo usilie, mshukuru Mungu. Anaambia nakushukuru sana mtumishi. Nikamwambia dogo, ungejua hata mwenyewe hapa sina. Yaani laiti ungejua. Dogo ni Mungu tu. Kumbe wakati ule mchezo unachezwa pale, mzee mmoja wa kanisa akawa ananichora. Dogo alipoondoka mzee akanifuata. Magoti, vipi na yule mtoto naona alikuwa analia anakukumbatia. Nikamuelezea, mzee akasema Magoti, Mungu akubariki. Usiku nikiwa nimekaa hotelini, yule mzee wa kanisa akanifuata. Akaniambia kuna kitu umenifundisha, naomba nami nikubariki. Akanipa shilingi 30,000 ya Kenya, zaidi ya 600,000. Pale pale nikachukua simu kumpigia mke wangu, Veronica, unaweza kununua gesi usiku huu? Jamani, Bwana asifiwe. Mashemasi, gaweni bahasha. Kwaya ya Light Bearers karibuni, gaweni bahasha. Najua una shida, najua kuna jambo unapitia ni gumu, najua kuna uchumi wako umeharibika. Mungu anahitaji utoe sasa hivi. Mungu anahitaji utoe. Chukua bahasha kwa imani, chukua bahasha kwa imani, chukua bahasha kwa imani. Anza kuongea, kwa nini Mungu analeta ujumbe huu leo wakati biashara yangu imeharibika? Kwa nini Mungu anataka nitoe leo wakati nina madeni? Kwa nini Mungu anataka nitoe leo wakati sijapata kazi? Kwa nini Mungu anataka nitoe leo wakati ninadaiwa kodi ya nyumba? Nataka nikwambie, utoaji wako kuna jambo kwa Mungu kwenye maisha yako. Chukua bahasha yako. Chukua bahasha yako. Andika kama mzee wa kanisa alivyotuelekeza. Sadaka hii ni kwa ajili ya kambi. Sadaka hiyo ni kwa ajili ya kambi. Lakini Mungu anajua dhamira ya moyo wako. Mungu anaangalia nia ya moyo wako. Usiangalie ugumu wa maisha yako, angalia msukumo wa Mungu moyoni mwako. Kama unasikia kutoa, chukua bahasha, chukua bahasha, chukua bahasha. Baada ya kuchukua bahasha hiyo, nataka tuombe sasa. Na kwaya hii itakapoanza kuimba, tembea na bahasha yako, weka kwenye boksi la maombi. Usiangalie shida yako, angalia msukumo wa Mungu moyoni mwako.
Mungu haangalii unachotoa. Mungu anaangalia moyo unaotoa. Mungu anaangalia moyo unaotoa. Rafiki, jifunze kuwa mtoaji wa sadaka. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, watoto wako wanaenda kukutolea sadaka masaa haya. Tumejifunza somo la huyu mwanamke wa Sarepta, lakini pia nimewapa ushuhuda kwa yale uliyoyafanya kipindi kile kule Kenya. Kuna mtu mmoja moyo wake umeguswa na sasa ameshika bahasha, anaenda kukutolea. Anaenda kukutolea kile ambacho anafikiri hiki kinakufaa wewe. Naomba ukakubali sadaka zote zinazotolewa masaa haya. Na kuanzia leo hapa Ukonga hakuna mtu yeyote atakayelalamika kwenye swala la kukutolea wewe. Hakuna mtu atakayesema mimi ninauguza. Hakuna mtu atakayesema mimi sina kazi, kwa sababu Mungu hauhitaji vitu vya watu, unahitaji mioyo ya watoto wako. Asante kwa sababu hata sadaka hizi za leo zitakuwa manukato mazuri mbele zako. Na baada ya wimbo huu utakaoimbwa na watumishi wako hawa, Mchungaji Shehemba atasimama na kusema na kusanyiko la leo, mpe unachoona kinatufaa. Na mara baada ya ibada ya jioni ya leo, kila mmoja akili ya kwamba Yesu umesema naye. Ndivyo tunavyokuomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo, amen. Andika maombi yako, utaweka kwenye boksi la maombi. Baadaye tutakuwa na huduma ya maombi. Karibuni kwaya. Mungu atubariki sana.